Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Serikali kupitia Wizara ya Afya na Baraza la Optometria imewataka wafanyabiashara wa bidhaa za urembo kufuata taratibu za sheria za optometria sura ya 23 na kuacha kuchanganya bidhaa hizo na vifaa vya tiba vya macho ili kulinda afya ya watumiaji. Msajili wa Baraza la Optometria Bwana Sebastian Milanzi ametoa wito huo Machi 27, 2026 katika jiji la Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya baraza la kufanya usimamizi wa shirika hilo katika vituo vya optometria, zoezi lililofanyika kuanzia Machi 24 hadi 27 katika manispaa ya Temeke, Ubungo na Kigamboni. Bwana Milanzi amesisitiza kuwa wafanyabiashara hawapaswi kuchanganya bidhaa za urembo kama sanaa au bidhaa nyingine kama vifaa tiba vya optometria kama miwani tiba, fremu za miwani na miwani ya kuzuia mwanga, kwani hali hiyo itaweza kusababisha mkanganyiko wa watumiaji. Ameeleza kuwa wafanyabiashara wote wanaouza bidhaa za optometria wanapaswa kuwa na cheti halali cha usajili kutoka Wizara ya Afya kupitia Baraza la Optometria. Aidha, Bwana Milanzi amesema baraza linaendelea kushirikiana na mamlaka nyingine ili kuhakikisha watoa huduma wanazingatia sheria na miongozo ya utoaji wa huduma za macho kwa lengo la kulinda afya ya wananchi. Katika ziara hiyo, baraza lilibaini changamoto kadha katika utoaji huduma za macho kwenye kliniki za optometria na vifaa na vituo vingine vya afya, ikiwemo pamoja na baadhi ya wafanyabiashara kuuza miwani, fremu na miwani ya kuzuia mwanga kinyume na sheria ya optometria sura ya 23, jambo linaloweza kuhatarisha afya ya jamii. Bwana Milanzi ameongeza kuwa baadhi ya wafanyabiashara wanaendesha biashara kwa leseni zisizokidhi vigezo huku wengine wakitoa dawa kinyume na masharti ya usajili. Pia baadhi ya vituo vimeanza kutoa huduma kabla ya kukamilisha usajili na baadhi ya wataalamu wamekiuka wigo wa kazi zao. Ameiasa jamii kuepuka kununua miwani kiholela na badala yake kufuata huduma hizo katika vituo vinavyotambulika na kusajiliwa na Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa Bwana Milanzi, baraza limetembelea jumla ya vituo 47 ambapo kliniki za optometria zilikuwa 14 na vituo vya usambazaji. Na hii ni Kasako Update na Dela Thomas.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.